Mwalimu alisimama mbele ya darasa lake akiwa na noti ya shilingi 10,000 mkononi. Akawauliza wanafunzi wake, nani anaitaka hii? Darasa zima lilinyoosha mikono kuashiria kuihitaji ile pesa. Yule mwalimu akataka kumpa ile pesa moja kati ya wale wanafunzi, lakini akasita kwanza. Akainyanyua ile pesa juu kabisa, kisha akawauliza tena, ni nani anaitaka hii pesa? Bado wanafunzi wote walinyoosha mikono juu. Yule mwalimu akaishusha ile pesa chini, kisha akawauliza tena swali lile lile. Wanafunzi wote waliendelea kunyoosha mikono. Safari hii yule mwalimu aliiweka ile noti chini ya sakafu, kisha akaikanyaga na kuipaka vumbi lililokuwa kwenye sakafu ile. Ile noti haikuwa ang'avu kama ilivyokuwa mwanzo, ilikuwa imejaa vumbi na kuondoa mvuto wake wote wa mwanzo. Kisha yule mwalimu akawauliza tena wanafunzi wake, ni nani anaitaka hii pesa? Alishangaa kuona bado darasa zima wananyoosha mikono juu kuashiria kuwa bado wanaitaka ile pesa. Hapo sasa mwalimu akawaambia wanafunzi wake, haijalishi nilifanya nini kwenye hii pesa, bado mlionyesha kuihitaji. Mliihitaji kwa sababu tu thamani yake haikupotea licha ya yote niliyoifanyia. Hata pale ilipojaa vumbi, bado ilikuwa na thamani ile ile ya shilingi 10,000. Hivyo mjiamini na mfanye bidii kufikia mafanikio, pia mjithamini bila kujali kushindwa, na msijishushe hadhi kwa sababu tu ya vikwazo vya muda mfupi, sababu nyakati ngumu nazo hupita.
Kisa hiki kinatupa funzo kubwa sana kwenye maisha. Upo muda ambao unavunjwa moyo, unakatishwa tamaa na watu ambao ulitegemea watakutia moyo. Ni kweli inauma sana pale ambapo unapolizwa na watu ambao uliwategemea wakufute machozi. Najua unapitia vikwazo vingi sana. Unasikia kelele nyingi za kukatisha tamaa kuliko za kutia moyo. Lakini labda nikwambie tu, unahitaji hizo nyakati ngumu ili kuzidi kuwa imara. Usiruhusu vikwazo, maneno ya chuki juu yako vikufanye ujione hauna thamani. Thamani yako haipimwi kwa mtazamo wa watu. Hata wakupake vumbi, wakuseme vibaya kwa watu, bado thamani yako itabaki kuwa ile ile. Na hata wasipokuthamini wao, bado utathaminiwa na wale wanaojua thamani yako. Nikukumbushe tu, dhahabu haipungui thamani kwa kupakwa matope.